Okay, I want to record this video niweze kuelezea namna gani ambavyo unaweza ukasoma faida yako ya ili kila mtu aweze kujifunza. So ukiingia tu kwenye wallet utakutana na hii sehemu hapa, then unaweza ukabonyeza hapa palipoandikwa ink pool hapa. Bonyeza hapo kwenye ink pool, itakupeleka kwenye hizi ink pools ambazo ndo sehemu kuna mikataba. Sawa, so mkataba tunaotumia ni huu mkataba hapa. Mkataba wa miaka 3. This is the best contract na inakupa faida nzuri, lakini pia principal amount yako inarudi kama faida mapema. So ukiwa unafanya investment, unavyonunua hisa zako, basi jitahidi sana uweze kufungua mkataba wa miaka 3. Ni mkataba mzuri zaidi. So ukija kuangalia hapa, I want to explain this part here. Hii sehemu hapa iliyofunguka, what does it mean? Sawa eh? So hapa juu kama nilivyozungushia na kuonyesha mkataba uliochukua, lakini pia hapa hivi hapa pengine nilipozungushia hapa pana kuonyesha idadi ya hisa ulizonazo, idadi ya hisa ulizonazo, lakini pia na thamani ya hisa kwa bei ya kipande, yani thamani ya hisa zako kwa bei ya kipande cha sasa. So mfano kama hapa idadi za hisa ni 4216, thamani ya hizi hisa kwa sasa ni 6245. Hii thamani huwa inabadilika, inapanda na kushuka. Kwa sababu gani? Inategemea na bei ya kipande kwa wakati huo. Then sasa hapa kulia hapa utaona sehemu imeandikwa total earned. Unaona hapa imeandikwa total earned, total earned hapa. So total earned inamaanisha nini? Total earned inamaanisha kwamba ni kipato ulichotengeneza tangia umefungua mikataba yako yote kwa ujumla. Na hichi ni kipato ambacho au ni faida ambayo ni faida inajumuisha faida ya kampuni na faida yako. Kwa hiyo ni gross profit. Hapa inakuonyesha idadi ya vipande ulivyotengeneza, lakini pia hapa inakuonyesha thamani ya vipande na ni thamani ya vipande hivyo ulivyotengeneza kwa bei ya sasa ya kipande. So hii ni total earned ambayo inajumuisha profit ya kampuni. So ni gross plus 25% ya kampuni. Then ukitaka kufungua mkataba unafungulia hapa, then hapo ukija hapa chini utaona hii sehemu imeandikwa unclaimed profits. Unclaimed profit hapa katikati hapa, unclaimed profits inamaanisha nini? Unclaimed profits inamaanisha kwamba ni faida ambazo unaweza kutoa kwa wakati huo. Sawa eh? Kwa wakati huo, faida ambazo unaweza kutoa kwa wakati huo. Inawezekana umeshatoa faida nyingine, lakini kwa sasa faida zilizokusanyika ni hizi hapa, either ni kwa siku au kwa mwezi au ni kwa wiki au ni kwa whatever, inategemea umetoa faida mara mwisho lini. Au ukiangalia hapa kwenye unclaimed profit kuna hichi kitu hapa kimeandikwa 35.49 ngapi. Hii ni idadi ya inki ambazo zipo unclaimed. Hizi inki kwa sasa hivi kwa bei ya kipande cha sasa hivi zina thamani ya dola 52.57. Hii thamani itapanda na kushuka kulingana na wewe unaiangalia kwa wakati gani, bei ya kipande ipo kwa muda gani, kwa sababu wanachoangalia wanazidisha hizi idadi za inki ambao sisi tunalipwa kwa idadi za inki. Tunalipwa kwa idadi za inki ambazo kutokana na idadi ya hisa ulizonazo na dividend ambayo inatolewa kwa wakati huo. So wanaangalia inki ulizonazo na bei ya kipande kwa wakati huo. Kwa hapo unaweza ukaona panashuka 50 au panaenda 54 au panashuka 49 panaenda labda 55, hivyo hivyo kulingana na bei ya kipande wakati unatazama. I hope that's okay. So this is very important. Watu wengi wanauliza hii sehemu hapa inamaanisha nini na hii sehemu hapa inamaanisha nini. I think that baada ya hii video sasa that place itakuwa clear. So ukitaka ku harvest, what do you do? Unabonyeza tu hapa una harvest, na harvest yoyote ambayo ipo chini ya dola 500 kama hapa hapa pako chini ya dola 500 hapa harvest yako itatoka muda huo huo. Yaani ukiharvest tu hela inaingia kwenye wallet yako muda huo. Ukiwa chini ya dola 500, I mean ikiwa juu ya dola 500 utasubiri kwa muda kidogo, labda inaweza ikachukua mpaka jioni au inaweza ikachukua mpaka kesho yake masaa 24. Lakini kama ni chini ya dola 500 unaweza ukaharvest muda wote huo. Na kama huja verify account yako inamaanisha kwamba hautaweza kutoa zaidi ya dola 500. Ukiverify unaweza kutoa mpaka dola 500,000 za faida katika wallet yako. Nadhani hichi kitu kipo very very clear. Then hapa inakuonesha Idadi ya mikataba ulionayo, active contracts. Unaweza ukafungua mikataba mingi kulingana na uwezo wa kipato chako. Kuna mtu ambaye anakuja na milioni 50 anafungua mkataba mmoja, au mwingine anakuja na milioni 100 anafungua mkataba mmoja. Lakini kuna mtu mwingine kulingana na uwezo wa kipato chake, tunajikusanya kidogo kidogo. Changamoto ya watu wengi wanangoja wapate hela nyingi ndo waanze kununua hisa. It doesn't work out like that. Yaani mtu anataka mpaka aje apate hela ambayo haina matumizi ndo aweze kununua hisa. Hamna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwenyewe unatakiwa ujitengenezee nidhamu. Ununuaji wa hisa ni nidhamu. Wewe unasema kwamba kila ninapopata hela, ninapopata mshahara wangu, 10% ninanunua hisa. Kila ninapopata faida kwenye biashara yangu au 20% au asilimia ngapi, kulingana wewe na jinsi ambavyo ulivyo na majukumu yako na jinsi ambavyo ulivyo na malengo yako. Unaona, unaanza kununua hisa, sababu unaweza ukanunua hisa hata za 200,000, unaweza ukanunua hisa hata za 500,000, unaweza ukanunua hisa hata za milioni 1, unanunua kidogo kidogo. So hapa kuna mikataba, unaweza ukafungua mikataba as many as possible. Inalipwa yote kwa wakati mmoja, the only difference ni kwamba tu inaisha kwa wakati tofauti. Yaani mkataba kwa sababu imefunguliwa kwa wakati tofauti. I hope that's okay. Aya, then hapa inakuonesha malipo yamefanyika mara mwisho lini, as you can see here. Utaona malipo yamefanyika mara mwisho lini, tarehe 19 ambayo ni jana wakati na rekodi hii video, na yamefanyika saa 8 na dakika 1 mchana kwa muda wetu. Lakini pia wanakuonesha dividend hapa, dividend ya sasa ni asilimia ngapi, na wewe kulingana na hisa zako unapata kiasi gani. So unaona hapa onyesha idadi ya hisa unazopata kwa siku. Hii ni kwa siku, kila siku kulingana na bei ya kipande nani, kulingana na idadi ya hisa ulizonazo na dividend ya sasa. Na hii asilimia kwa siku ya hizi inki kwa siku unazopata sasa hivi, thamani yake kwa bei ya kipande sasa hivi ni hizi hapa. Kwa hiyo inakuonesha kila kitu, unaona. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukainterpret sehemu. Ukipandisha hapa juu, ukipandisha hivi juu unaona mikataba yako mbalimbali ambayo umefungua, ambao kila mkataba inakuonesha umeshaenda siku ngapi, unaona? Kwa hiyo unajua kabisa kama umeshakula faida, umeshakula faida ya siku ngapi. Mimi nawashauri msile faida msile faida yote. Watu wengi mnakula faida zote, yani unakula mbegu na mmea. Jitahidi sana angalau unapofanya harvest invest kidogo. Unaweza ukasema kwamba nusu natoa, nusu na invest, au 60% natoa, 40% na invest. Au unaweza ukafanya compounding ya faida yako ukaendelea kukuongezea mtaji wako na ukaendelea kupata faida nzuri. So this is how you can interpret. Unaweza ukafungua hata mikataba hapa. Mfano kama unafungua mkataba hapo, unaubonyeza tu inakuonyesha mchanganuo wa kila siku unavyolipwa. Yaani unaona hapa tarehe 17, 16, 15 umepata faida kiasi gani kwa huu mkataba huu hapa ambao una inki 84. Ukitaka kuona mkataba labda wenye uliofungua labda wa inki labda hata 968, unakuja unaangalia hapa, unaangalia mchanganuo. Unaweza ukaangalia kila siku hii mkataba kulingana na dividend na kulipa kiasi gani, faida ya kampuni ni kiasi gani, net unapata kiasi gani. Everything is very very clear and very very straightforward. Yani hamna longolongo, hamna kufichana, ni wewe mwenyewe unaweza ukapiga mahesabu yako kila siku kuona hela yako inaingia kila siku. So ni swala la wewe tu kufanyia kazi mtaji wako. Yani Inkryptus angalau uweke lengo ufike hata basi mtaji wa milioni 30 kwenda juu, 30 million. Na sio lazima uipate kwa pamoja, una invest kidogo kidogo. Yani ukingoja ufike milioni 30 ndio uwekeze, hautaka uanze biashara. Lakini ukiamua ukawekeza kidogo kidogo, ukawekeza, ukaanza labda na milioni 1 au milioni 2 au milioni 3, milioni. Mtu anapigia mahesabu milioni 1 anasema kwamba haiwezi kunipa chochote. Wakati anashindwa kufikiria kwamba anapoanza na milioni 1 tayari ameanza, ana nafasi ya kucompound hiyo milioni 1 ikaendelea kuzaa kuliko angengoja apate milioni 30 kwa pamoja. Kwa sababu ukipata 30 million and above, simaanishi kwamba ndo utapata kipato kikubwa sana, no, lakini utatengeneza faida nzuri angalau. Yani ukifika hapo unaanza, yani unaongeza lengo lako, ongeza lengo lako hivyo mdogo mdogo. Ina compounding is very powerful. Inategemea tu wewe unajiwekea nidhamu kiasi gani. So I hope this video helps na uweze kupata majibu ya maswali yako. Karibuni sana.